Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bwana, kuna ishu ambayo imeweza kumkuta RAYVANNY wakati majira ya jana usiku ameingia kwenye TikTok live, na hii wakati ameingia TikTok live akawa anaongea na mashabiki wake, kuna baadhi wakaja na maswali mazito ambayo yalimkera kina manoma, na hii ni kwamba alihusishwa na kuwa na uhusiano wa kimapenzi ama kulala kitanda kimoja na mwanadada Kajala. Sasa vipi kuhusiana na hiyo skendo? Ni kwamba ilionekana RAYVANNY kugoma kabisa kujibu maswali kama hayo, kwa sababu watu walimwandikia comment, vipi unaweza kutuelezea kwamba inasadikika kwamba wewe ulilala na mwanadada Kajala ama ulikuwa na mahusiano na mwanadada Kajala kabla ya Paula? RAYVANNY akawa amegoma. Mwisho wa siku alipoona maswali mengi akawa amekasirika na kumaina na kuamua kuleft ama kutoka on live ya TikTok. Ilikuwa ni majira ya jana. Watu walimbananisha vibaya kina manoma mpaka mshikaji mwamba RAYVANNY akaamua kumind na kuamua kuleft online.